Kwa pamoja tuseme rest in peace, apumzike pema peponi na Mungu ampe pumziko la milele kwa mbunge wetu aliyetangulia mbele za haki. Salamu za pole, rambirambi na picha zake ndizo zilizoenea sana kwenye akaunti za mitandao ya kijamii ya waheshimiwa wabunge, mawaziri na watumishi wengine wengi wa serikali ya Tanzania wakishtushwa na kifo chake. Mtazamaji wangu, nikukumbushe pia kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Ikiwa ni Januari 21, 2021, mezani mwetu imetufikia taarifa ambayo sio nzuri ya kifo cha mmoja wa mbunge wa bunge letu la Tanzania ambaye pia aliwahi kuwa mkuu wa wilaya huko nyuma, lakini pia ni kiongozi na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM. Taarifa hiyo ya kuondokewa na mbunge huyo imetolewa bungeni na uongozi wa bunge Januari 21. Taarifa kamili ni kwamba mbunge wa viti maalum kupita tiketi ya CCM mkoa wa Manyara, Martha Umbulla amefariki dunia Jumatano Januari 20, 2021. Martha amefariki dunia akiwa anapata matibabu katika hospitali ya HCG Mumbai nchini India, ambapo alipelekwa huko baada ya kusumbuliwa na maradhi. Kifo cha mbunge Martha kimethibitishwa na kutangazwa Alhamisi ya Januari 21, 2021 na Spika wa Bunge la Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai. Nimepokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa taarifa za kifo cha Martha Umbulla. Natoa pole kwa familia ya marehemu, ndugu, jamaa, wabunge na wananchi wa mkoa wa Manyara. Mwenyezi Mungu awape moyo wa uvumilivu na subira katika kipindi hiki kigumu. Ofisi ya Bunge kwa kushirikiana na familia ya marehemu inaratibu mipango ya mazishi na taarifa zaidi zitaendelea kutolewa. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina, alisema Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Ndugai. Martha aliyezaliwa Novemba 10, 1955 na amefariki Januari 20, 2021. Wasifu wake serikalini, Martha aliwahi kuwa mkuu wa wilaya ya Kiteto, mbunge wa viti maalum, aliwahi kufanya kazi pia halmashauri ya Mbulu akiisaidia serikali. Lakini pia alikuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM kwenye kanda na vile vile alikuwa mwanachama hai wa chama hicho mpaka alipofikwa na umauti. Inaaminika kifo chake kimewagusa wengi, akiwa spika wa bunge ambaye ametangaza kifo hicho, wabunge wote ambao alikuwa ni mwenzao, lakini pia serikali chini ya Rais JPM na vile vile Chama cha Mapinduzi ambacho pia mwenyekiti wake ni Rais JPM. Tunatoa pole kwa familia na wote walioguswa na msiba huu. Mungu amweke sehemu sahihi. Nilikuletea taarifa hii ni mimi Princess Kiuli 17 kutoka hapa Limo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.